Licha ya kuchezea kichapo, bondia Karim Mandonga anaweza kusema nyota yake imezidi kung'aa, na hii ni baada ya kuonekana kuwa kivutio katika maeneo mbalimbali, na hapa ikiwa katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wakati akikatisha, ameonekana kuwa kivutio baada ya mashabiki wa mchezo wa ngumi kutaka kupiga naye picha, huku wengine wakimsifu kwa kile kilichotokea. Licha ya kwamba si kawaida kwa aliyepigwa kusifiwa, lakini kwa Karim Mandonga imekuwa tofauti. Yeye anapata sifa popote pale anapoenda, huku akipata shavu la matangazo kutoka kwa wadau mbalimbali. Naitwa Mika Ndaba na huyu ni Karim Mandonga ndani ya viunga vya Kariakoo, Dar es Salaam.
Bondia mkubwa wa Kitanzania, Mandonga Ndio maarufu na mkubali brother.
Almaarufu.
Ya, msemo mpya tunasema hivi, see never dry and man don't cry. Mwanaume alii na bale ikauki. Alafu kuna nyingine sasa ambayo hiyo slogan mpya. Tunakuja naye kukutana naye hapo Mtwara, tunamwambia hivi, atapigwa ngumi mchomoko kama kachukulia mke wangu. Yaani ndio kazi tunakutana nayo sasa. Watanzania wengi wajue kwamba Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani na akawa akijua kwamba Mandonga huu mchezo sio anabahatisha. Huu mchezo Mandonga umetoka moyoni kwake. Kuna slogan moja tunasema hivi, bondia anapokuwa ana afya yake timamu, anafanya mazoezi timamu, anakula vizuri, anatakiwa apigane ngumi kila siku. Ila bondia ukimwona amekaa mwezi mmoja hajapigana, basi huyo bondia ni mgonjwa. Hiyo ndio slogan nataka niwajulishe wananchi wote wajue. Karim Mandonga mtu kazi, nilikuwa naalia sana katika swala hilo na nishakaa muda mrefu nikawa nateseka juu ya maisha ya kusaidiana, kwa sababu michezo tunaipenda lakini support inakuwa ndogo. Lakini namshukuru sana brother Robi One Farmers, ambao brother aliweza kunipigania sio jana wala juzi. Kila pambano langu nalokwenda brother ananipush sana mdogo wake. Na alisema kabisa, Mandonga, mimi sitakuacha hivyo wanavyofikiria wenginewe. Mimi nitakuwa nakupa supporter ya vifaa vya michezo, nitakupa supporter ili uweze kucheza mapambano yako kwa wakati. Kwa hiyo na mimi nikikaa Morogoro na kwa siwezi kukaa kwa raha. Kuna wakati nakuja Dar es Salaam namtafuta blaza wangu.
Mandonga mtu kazi ndo habari ya mjini sasa hivi, kwa sababu ukiangalia ngumi zilizochezwa Morogoro, unajua kwenye mchezo wa ngumi huwa kuna mshindi pale, alikubali alishindwa na akaendelea kupambana, akaenda Songea. Songea tulikuwa naye bega kwa bega, tumaliza Songea, sasa hivi tunaandaa safari ya Mtwara. Sasa huyo mheshimiwa Mandonga ni nyota wa mchezo wa ngumi. Ukiona kama hizi Simba na Yanga na nini na Azam na nini, unakuta kuna Mayele ndio mwenyewe nyota wa mchezo. Sasa ukija huku kwetu huku kwenye mambo ya boxing unakuta Karim Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa sawa sawa na bega kwa bega na Mandonga, na tuendelea kumpiga tafu mpaka afike hatua ya mwisho mwisho kipaji chake. Mandonga nimempromise zawadi kubwa, lakini endapo atakuwa ameshinda. Kama atashinda atapokea zawadi kubwa, na nikimwambia sasa hivi pengine anaweza asifanye mazoezi ya kutosha. Nataka ajichue vizuri aweze kumpiga mtu Mando, aweze kumpiga mpinzani wake, anasema atampiga kama ngoma. Kwa hiyo hiyo zawadi siwezi kuelezea sasa hivi mpaka hatua ya mwisho nitaelezea zawadi yenyewe ni nini.